Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, awa ni mdodo mwana mwali ni mdodo, awa. Haya, kuna mbwani, kuna nini na kusikiliza?
Unajua pale ofisini kwangu pale nina muda mrefu sana, alafu wanakuja watoto wadogo tu ambao wamekuja juzi juzi, wanapewa vyeo, wanaendesha magari tu vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kwako, nataka unipike, unitengeneze ili wale watoto watulie, kwa sababu kila nikikaa nikiwaangalia wale watoto naona kabisa wale watoto ni wachawi. Yaani haiwezekani wao wanakuja tu siku mbili siku tatu wanapewa vyeo, wakati mimi nina miaka kibao pale kazini. Kwa hiyo nimekuja kwako bwana mganga Mwakatobe, nataka unitengeneze, nataka unipike, nipe vyombo ili mradi mimi nikienda pale nipandishwe cheo, sauti yote iwe kwangu.
Unataka cheo? Hapa umepata cheo. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe, cheo umepata. Ngoja tuongee na mizimu, tuwaite wakulu na majini wakusaidie. Wakulu, wakulungwa, wazee wangu wasuma, vigagula, wakulu, nawaita wakulungwa. Ai, wanakuja wakulu, wanakuja wakulu, ai, wanakuja wakulu, ai,
Aise, habari yako?
Nzuri ndio.
Salama kabisa eh?
Salama.
Aise, mimi nimetokea Moshi pale Kiboroloni, nyuma ya benki kabisa. Nimekuja nikusaidie. Sisi kwetu pale tunakaa tunamiliki mihela, tunamiliki kila kitu. Na ushawahi kuona wapi Mchaga anafukuzwa kazi? Mchaga hafukuzwi kazi, Mchaga anaishi vizuri na anapandishwa cheo. Ni minyama tu, unakula minyama, unakula mamitoli, unakula kila kitu. Sawa eh?
Sawa sawa.
Nitakusaidia wewe, utapandishwa cheo na utakuwa unamiliki mihela. Utakuwa tajiri. Hamna yoyote atakayekupinga. Sawa eh?
Sawa sawa.
Ila kuna masharti hapa kidogo babangu. Kuna masharti hapa.
Masharti gani tena?
Nikikusaidia wewe, inatakiwa hapa ukienda nyumbani kwako, mguu mosi mguu pili, moja kwa moja usiongee na mtu mpaka ufike nyumbani. Unasikia baba eh? Mpaka ufike nyumbani pale, ukifika nyumbani ndo unaweza ukaongea na mtu, lakini usiongee na mtu mpaka unafika nyumbani.
Sawa, kama ni sharti lenyewe ni hilo, lakini si nitafanikiwa?
Kila kitu kitakuwa sawa. Utapata na hakuna atakaye kutingisha. Usilete upimbi kwenye masuala ya shilingi. Aisee, unapiga hela. Sawa eh?
Basi mimi hilo limeisha hilo. Mimi mwenyewe nitafunga zipu mdomo wangu, siongei na mtu yoyote.
Haina kweli. Sasa babangu, wacha nirudi Kiboroloni, wacha nirudi Moshi. Narudi zangu pasua. Narudi zangu Moshi eh? Kila kitu kitakuwa sawa sawa eh? Wala usijali.
ai, ai.
Haya.
Nadhani mizimu na majini umewasikia.
Nimewasikia.
Fanya kama ulivyoagizwa, utafanikiwa. Sawa sawa sawa, waungwana, nenda.
Sawa.
Mama Mende, mama Panya, njoo uone uchawi unavyofanywa. Mama Mende, mama Panya, njoo uone uchawi unavyofanywa.
Haya.
Ndiyo, nakusikiliza. Kipi kimekuleta tena?
Yaani mimi mlivyonipa masharti nilivyotoka hapa, ile siku ile nilivyotoka hapa nimepita njiani tu, kuna jamaa akanirushia maji kwenye gari. Yaani yeye alikuwa na gari, mimi nilikuwa natembea na miguu, akanirushia maji mimi akanichanganya. Kwa hiyo nikagombana naye, nikaongea naye sasa.
Aya, umekosea masharti, umetibua mizimu kenge wewe, ng'ombe wa mayai. Nini unafanya? Huo ni umama. Aya. Mizimu umeitibua,
Sasa ndio ilinitokea, kwa hiyo mimi nikawa nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo naomba mnisamee alafu mnisaidie tena.
siwezi kukusaidia, labda uongee na majini, uongee na jini uliongea naye.
Haya.
Wakulu, wakulungwa, kuna tatizo wakulu, wakulungwa, yule mtu kakosea masharti. Ai, wanakuja majini. Wakulu, wakulungwa, ai,
Aisee, habari yako?
Wewe unapewa masharti madogo madogo unaleta mambo ya kijinga. Eh?
Kweli nimekosea, lakini naomba mnisamee basi, mnisaidie tena kwa sababu nyinyi wakubwa. Mimi naamini nyinyi mnaweza kunisaidia.
Huo ni ujinga wewe, unakuwa mlaini laini tu kama utumbo, unakuwa mlaini laini kama mtoli aisee. Ni mambo gani unafanya wewe? Ndio maana nimekuja hapa naona masharti yamekosokosewa, kila nikiangalia naona sielewi. Ngastu kama chale kundesa. Nimestuka kabisa, nimejua kama wewe huna kitu wewe. Unapewaje masharti unashindwa wewe? Mimi siwezi kuongea na wewe, naondoka, utaongea na majini wengine. Aisee, wewe unaleta mambo ya kijinga wewe. Naondoka mimi.
Ai! Ai!
Salute! Mikono juu. Ita mvua. Amkuluta, Brigadia, Prop Manyota, Kanali, mwanajeshi, kamanda kutoka Lugalo. Umekosea masharti, lazima uwajibike. Ita mvua. Luka kichwa chula. Ita mvua. Lazima uwajibike. Wewe kitakachokukuta ni kifo. Naondoka, narudi jeshini.
Ai! Ai! Mm. Mm. Ai! Mm. Mm. Mbona kuna vitu vizito sana hapa? Nini kimetokea? Wamesemaje? Tukupe tiba au kuna kingine cha kufanya?
Ameniambia kwa sababu nishakosea masharti, kwa hiyo hawawezi kunisaidia. Sasa hapo tunafanyaje sasa?
Unalo hilo hilo lako. Mizimu imekasirika na majini. Litakalokukuta ni lako. Huwezi ukakosea masharti kizembezembe. Wacha ya kukute. Unalijua jini Pukobawa, utaenda kuhangaika nalo.
Mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Mbona bado yuko kule nyuma?
Eh.
Yaani kaka na matatizo sana. Hivi ndivyo alivyo hivyo kulikuwa naishi naye. Nakuja naenda kuchukua kibuyu, sawa? Kuja kumalizia dawa hapa. Usitoke hapo, sawa?
Sawa.
Bwana Mbwela, mbona umekaa kimfadhaiko sana? Kuna wakati unatakiwa kukubali. Hii hali ishatokea. Unatakiwa usimame kama mwanaume ili tuweze kupambana na hili swala.
Inafika kipindi sasa najuta. Najutia maamuzi yangu yote ambayo niliyafanya. Kwa sababu nikikumbuka, nikifikiria, moyo wangu unaniuma sana. Hizi lawama zote hizi ambazo wewe unanilaumu, mambo yote ambayo yanatokea ni mimi msababishaji. Nafsi yangu inanisuta sana, inaniumiza sana, kwa sababu mimi kazini nilikuwa napata pesa tu vizuri, nilikuwa naishi maisha yangu mazuri tu, sikuona sababu mimi ya kwenda kwa mganga.
Au ya kuja kukuambia kwamba mimi nitengenezee nguvu zaidi ili nipate cheo kazini, kitu ambacho nakijutia sana katika maisha yangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Bwana Mbwela. Kwenye maisha kuna uhalisia na hisia. Wewe upo katika maumivu ya hisia, lakini uhalisia wake ndio huo ishatokea. Mimi mbona sijakulaumu. Tunatakiwa tupambane.
Lakini sidhani kama naweza nikawarudisha wale ambao wamepotea. Yaani sawa sawa kwamba mimi ndo nimefanya mauaji. Mdogo wangu. Kwa nini umemwacha mdogo wangu peke yake? Yuko wapi? Angel. Angel. Yuko wapi? Umemwacha wapi kwa? Wewe. Hayupo. Yuko wapi? Eti wewe ulimwacha wapi?
Yaani katika jambo ambalo nimelikotea ni hili hapa. Yaani katika jambo ambalo mimi nimelikosea ni hili hapa. Nimelikosea sana hili jambo hili. Bwana Mbwela, hili jambo mimi nimelikosea sana hili. Bwana Mbwela, dunia ishaanza kuchafuka. Dunia inaenda kuchafuka sasa Bwana Mbwela. Yule mtu anaenda kuwa vizazi na vizazi Bwana Mbwela. Bwana Mbwela. Na hapo tata najiona tena uwezo kabisa wa kumdhibiti hichi kiumbe. Naona kabisa Bwana Mbwela.
Sawa.
Ee Mungu eh. Bwana Mbwela, njia mbadala ya kile kiumbe kufa ni wewe Bwana Mbwela. Unatakiwa kufa Bwana Mbwela.
Hiyo naijua hiyo. We si ndio umemtengeneza? Basi uanze kufa wewe kwanza. Hey.
Hakuna namna Bwana Mbwela. Lazima nikuue tu kuinusuru dunia Bwana Mbwela.
We mimi sitaki.
Nimewaita hapa kwa jambo moja kuu. Ninahitaji tukaitawale dunia. Mimi kama mkuu wenu, mtapaswa kunisikiza kwa kila kitu na kwa unyenyekevu. Nahitaji tukaitawale dunia, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Ninawaamuru na ninawapa nguvu. Kila mmoja wenu aende akaue watu 7, na baada ya siku 7 nahitaji hivyo viungo vije na damu. Nahitaji tuitawale dunia kwa mamlaka yangu. Mnaweza mkaenda.
Kunifuata kabisa.
Yeah. Kwa sababu nataka kuenjoy na wewe siku ya leo.